Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, na wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, ama kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Huko duniani bado mambo ni mukide mukide, huko duniani bado mambo ni ya moto, nikimaanisha kwamba dawa ya moto ni moto, kwa sababu tu wameamua kumalizana. Wameona njia pekee ya wao kumaliza tofauti zao basi ni wao kuamua kumalizana. Sasa tumezungumza mengi sana, tumefafanua mengi sana, changamoto kubwa hasa ni nini Mashariki ya Kati, lakini tumegundua kwamba moja sababu kubwa, kulingana na ndugu yangu ambaye nimepata kuzungumza naye leo, mtaalamu Mahenge. Mtaalamu Mahenge ananiambia kwamba moja sababu kubwa inasababisha vita viendelee pale Mashariki ya Kati ni rasilimali. Yaani wazungu wanazitaka zile rasilimali kwa udi na uvumba, yani mbali na ardhi ni rasilimali. Rasilimali kubwa ambayo kwa Mashariki ya Kati ni gesi, mafuta, ardhi. Sababu vitu vitatu, ardhi pia ni rasilimali. Kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba vita hivi vimekuwa ni vigumu mno, na taarifa ambazo nimezipata pia jioni ya leo ni kwamba Uingereza ametamka kwa mara ya kwanza kwamba hawezi, yani kwamba Israeli hawawezi kuingia vitani wenyewe. Israeli hawezi kuingia vitani wenyewe, kwa sababu ukiangalia pia ni wazi kwamba Israeli amekuwa vitani, amekuwa akisapotiwa na kuungwa mkono na Marekani tangu mwaka 1947 48. Amekuwa akiungwa mkono na Uingereza tangu kipindi ambapo Palestina ilikuwa ni koloni la Uingereza. Sasa Uingereza ametamka wazi leo kwamba hawezi kumwacha Israeli akapigana mwenyewe, watamsaidia wazi wazi. Na mkumbuke pia kwamba lazima wamsaidie kwa sababu katika ulimwengu wa kawaida vita ni washirika. Sasa wameanza kujidhihirisha, wameanza kujionyesha kwamba lazima watamsaidia ndugu yao Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Israeli amezidiwa, kwa lazima watamsaidia. Israeli amezidiwa, yani mambo yamekuwa ni magumu, yani Hamas wameliamsha dude. Hamas wameliamsha dude. Na taarifa ambayo imetoka kwa upande wa Hamas, wamezungumza leo, wamesema wazi kabisa kwamba wao cha kwanza kabisa hiyo ifahamike, wamezungumza Hamas, kwanza hawataki mazungumzo, hawataki mazungumzo na Israel kabisa kabisa, kwamba wanataka vita. Maanake mtu akikwambia hatutaki mazungumzo, hatutasitisha vita, maanake ni kwamba huyo mtu anataka vita. Kauli ya Hamas, wanaume ambao juzi kati waliapa kwamba watafia kwenye ile ardhi, kwamba wako tayari kufia pale kwa sababu hawana pa kwenda. Hamas hawana pa kwenda, hivyo wako tayari kufia pale. Ndugu zangu fulani hivi kutoka kwenye kundi la Baba wa Kivita walisema kabisa kwamba Hamas hawana cha kupoteza. Mimi nafahamu wameshapoteza. Mtu ambaye hana cha kupoteza maana yake ni kwamba ameshapoteza tayari, ndio tafsiri yake hiyo. Kwa hiyo katika lugha nyepesi, Uingereza imesema imetuma ndege. Ukiangalia kifupi ni kwamba bado ni mvurugano. Bado ni mvurugano na Hamas wamejitoa kafara kwa sababu wataenda wapi? Ile ndio nchi yao, hawana sehemu nyingine ya kwenda, watakimbilia wapi Hamas? Na Israel yuko ndani ya Gaza. Yaani Israel, yani majeshi ya Israel yako ndani ya Gaza hivi tunavyozungumza. Yaani kwamba Israel wameingia ndani ya Gaza, wanawasaka Hamas kwa gharama kubwa. Gharama ni kubwa sana ambao wanaingia Israel. Gharama ni kubwa, lakini hawana namna. Hamas ni mwiba ubavuni mwao. Hamas ni tatizo kwao. Kwa Myahudi hana namna. Hamas ni kitisho pia kwa upande wao. Sasa Hamas wameamua kwamba acha wasonge mbele. Hamas wameamua kwamba acha wasonge mbele. Kwa vyovyote vile, kwa gharama yote ile, acha wasonge mbele. Yaani mambo ni wameamua kufuata ule msemo wa mpekeche mpekeche. Na mpekeche mpekeche, ndugu zangu, unaposema neno mpekeche mpekeche, situmii tu, yani sio kwamba ni Kiswahili tu, hapana. Mpekeche mpekeche Alikuwa ni mmoja wa wapiganaji wa vita vya Majimaji miaka hiyo 1904 nadhani mpaka na 7, vita vya Majimaji. Mmoja ya mpiganaji wao aliitwa Mpekeche Mpekeche. Na alikuwa ni mmoja mtu ambaye ni hodari sana vitani. Kwa sababu kinachoendelea huko Israel ni Mpekeche Mpekeche. Yaani Hamas wamesema kwamba hawataki mazungumzo, kama ambavyo Israel walivyosema, kwa sababu Israel alishasitisha. Nafahamu Katari huko mbioni, Umoja wa Mataifa huko mbioni, dunia iko mbioni, dunia inatamani sana kwamba hivi vita vingefanyaje, vingesimama basi angalau hata kidogo, lakini wameamua kumalizana. Njia pekee ambayo wameona wao ya kutatua changamoto zao ni kumalizana. Wameamua kumalizana. Basi mimi ni nani? Mimi ni nani leo? Acha manyang'au waendelee kumalizana, acha waendelee kumalizana. Lakini Hamas ndio wamekuja na kauli nzito kwamba hawatakubali tena mazungumzo yote yale. Yaani Hamas ni jeuri kiasi gani ambayo Hamas anayo? Ni nguvu kiasi, yaani Hamas anajiamini kwa kiasi gani? Kwa sababu ukiangalia Hamas wamesema kwamba wao wamesema kwamba hawataingia kwenye makubaliano tena. Yaani Hamas hawataki amani tena, wanataka vita. Yaani they want more problem kama wanavyosema wataalam kwamba they want, kwamba Hamas they want more problems, they want more trouble. Sasa ukijiuliza kwamba Hamas wanasema kwamba hataki mazungumzo tena, maana ni kwamba Hamas wako tayari kumface, kuwaface Wayahudi. Iwe kwa ndumba, iwe kwa uchawi, iwe kwa kutumia mbinu au kwa kutumia mbunu, lakini Hamas wamesema kwamba wao ni mbele mbele yao. Ndicho kinachoendelea Mashariki ya Kati. Kwa hawataki mazungumzo mpaka pale ambapo Israeli watakapowaachia wafungwa wao. Kwa sababu kuna wafungwa, kumbuka Israeli anamiliki, ana wafungwa karibia 7,000 mpaka 10,000. Wafungwa wa Palestina wako 7,000 mpaka 10,000. Ina maana Hamas anaamini ya kwamba anaweza akamtoa jasho Myahudi. Myahudi kaingia Gaza, anashambulia angani na ardhini. Lakini Hamas sasa kwamba tena wameonya. Hamas wametoa onyo. Wametoa onyo kwa Wayahudi kama mtu yoyote ambaye anakalia ardhi yetu asipoondoka sasa ataondoka kesho. Na wamekula kiapo, Hamas wameapa kwamba mtu yoyote ambaye yupo ndani ya Israel, ambaye yupo ndani ya Palestina, ambaye anakalia ardhi ya watu kimabavu, watamuondoa, haijalishi. Sasa sijajua.